Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji na kuwaletea kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zilula San ameshaitoa kwetu, nami naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Kama jinsi mnavyoona, tema ya siku ya leo inahusu utambulisho wa wapanda farasi nne wa Ufunuo hatimaye umefichuliwa. Kwa hiyo tunajua kwamba walio wengi zaidi sana, hata mnapoenda katika mitandao ya kijamii, mtakuja kuona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaongelea kuhusiana na wapanda farasi na hizo farasi, wakileta tafsiri mbalimbali kusema kwamba ni malaika ambao watakuja katika kipindi fulani na watatoa adhabu, kutakuwa hili na hili. Kwa hiyo wataleta mazungumzo aza maelezo mbalimbali kulingana na gisi wao wanavyoelewa. Lakini kati haya mambo yote ambao wanaongea kuhusiana na wapanda farasi wane wa kitabu hicho cha Ufunuo si ukweli hata kidogo. Lakini hapa tutaenda kupenya kabisa, tutaenda kuingia kiundani zaidi ili mwende kuelewa ni nini ambacho kilitendeka, siri yenyewe ni ipi kuhusiana na wapanda farasi hao wane katika kitabu hicho cha Ufunuo. Ndio maana tutaenda ndani ya Kalatambale Bibèl, kitabu cha ukweli ambacho hakina mkanganyiko, hakina makosa yoyote. Mnaweza mkaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ni akina nani hao wapanda farasi wanne wa kitabu hicho cha Ufunuo. Ndio maana moja kwa moja tutaenda kuingia katika kitabu cha Ufunuo ambacho ni Bebisedi, sura yake ya 6 mstari wa kwanza hadi 21. Muwe makini ndugu zangu, ili mwende kuelewa kweli kweli kwa mara nyingine tena ufunuo uliofichika kuhusiana na wapanda farasi na farasi wenyewe. Hapa ni yule ambaye wanahita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Yohana. Yohana ambaye walisema kwamba alikuwa aliona maono, alikuwa katika kisiwa cha Patmo, kwamba akaonyeshwa mambo yaliyopo, mambo yaliyopita na mambo yatakayokuja hapo baadaye. Lakini tunajua kwamba yeye katika jina lake halisi kabisa anaitwa ni Lakisabe, na Lakisabe ambayo inawakilisha inamaanisha yani msamaha. Aweza kwa upande mwingine unaweza kusema upendo, ni vitu kama hivyo. Na kabla sijaingia, napenda kuambia kwamba ndugu zangu, kuna mambo kadhaa ambayo yanaendelea kujizirisha katika hali hii inayoonekana. Ni muda wa kutosha zaidi sana ambapo tunalia na tunaongea kila wakati kwamba historia yote ambayo mnayoijua kuhusiana na Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya watu weusi, na kwamba ni watu weusi ndio taifa la kweli la Muumba. Na kwa wakati huu kuna taarifa ambazo zinazunguka kwenye video mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaanza kuonyesha, ambayo wanaonyesha rais wa Urusi ambaye ni Putin, ambaye amedhihirisha, ameonyesha mambo kadhaa ambapo alisema kwamba ana siri, alikuwa anajua siri zaidi sana kuhusiana na ukweli, kuhusiana na Kristo, kuhusiana na taifa la Muumba na mambo mengine, akaonyesha kwamba wote walikuwa ni weusi. Na ni kweli, ni jambo ambalo tuliongea tangu awali na tunaendelea kuongea kwamba huu ni ukweli. Lakini sisi tunapoongea walio wengi hawawezi wakakubali, kwa sababu sisi ni weusi wenzao na wanaweza wakaona kwamba haina maana. Lakini kuna wengine ambao hadi muda huu kweli wamesikia na wamejua kwamba kweli kweli anachokiongea na sisi tunachokiongea ni ukweli. Sasa swali liko pale, wale wanaojua na wanaosikia kwamba Kristo alikuwa ni mweusi, kwa sababu ya kutokuelewa, kutokujua ni nini umuhimu wa utambulisho wenyewe, wao watakuwa pale, watakuwa wa kwanza kubisha. Sasa ikiwa ni mweusi, sasa ndio iwe nini? Hivyo ndivyo walivyo, kwa sababu wao wenyewe hawako kitu chochote. Kwa sababu wao wanapoona kwamba jinsi walivyokuja kudanganywa kwamba Kristo alikuwa ni mzungu, kwao ilikuwa ni afadhali. Lakini wanapokuja kusema ukweli haina maana yoyote kwa mujibu wao. Kwa hiyo watakuwa pale kusema kwamba awe mweusi awe nani, rangi haina umuhimu, wakati yeye mwenyewe alikuwa tayari ameshakubali huu uongo wa hali ya juu kwamba Kristo alikuwa ni mzungu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yapo, watu wanaongea mambo lakini hawajui ni nini wanachokiongea. Sisi tunapokuwa hapa tunapoongea ya mambo ni katika lengo la kusimamisha na kuwaamsha ndugu zetu weusi. Msilale tena, sio muda wa kulala, maana historia tulidanganywa ndugu zangu. Hizo dini zote ambazo zimeletwa sio kwa ajili ya mema kwetu, hapana. Ni katika lengo, wao walikuwa na lengo la kutawala dunia.
Na ili kutawala dunia, ndio maana wakaanza kuleta hizo dini ili wadhibiti na watawale dunia, ili wafanye ule unaoitwa utaratibu mpya wa dunia. Hilo ndio lilikuwa lengo, ndugu zangu. Alafu baadaye watachagua na mkombozi ambao ni mmoja, na baadaye dini moja, mambo kama hayo. Hayo ndio lengo, hayo ndio malengo ya hizo dini zote ambazo zimekuja, kwa sababu dini zote si za ukweli, ni za uongo mtupu. Mimi nawaambia, na haya mambo ambayo tunaongea kwa wakati huu, muda utatuletea kweli kweli, ikiwa sisi tuliongea kitu gani, ukweli haiza namna gani, kwa sababu ni swala la muda. Na wakati tunapoongea hapa, tungali katika miaka hii ambayo mnaona, lakini baadaye hapo yote ambayo tumeongea hapa ni ukweli halisi ambao utatokea na kila mtu ataona kwamba tulikuwa tunaongea ni ukweli mtupu. Lakini ni vigumu zaidi sana kwa wakati huu walio wengi kukubali. Tunapowaambia kwamba tunaye mzaliwa wa pili, haieleweki na haingii katika masikio ya watu wengine. Sasa huu ukweli ungeujua namna gani? Mimi imani na umaarifa gani na akili gani ambayo naweza nikatoa haya mambo yote ambayo mnayasikia kila wakati, ikiwa si mzaliwa wa pili? Na huyo mzaliwa wa pili, hata nyinyi wenyewe ni nani kati yao mnaoita manabii ambao wanatoa, ambao wanaweza wakaongea chochote kuhusiana na ukweli uhalisia wa namna gani mambo ya kiroho yanavyotendeka? Hakuna, ni hapa tu. Ndio maana mnaona kwa macho yenu ukweli upo mbele yenu, eh? Lakini bado mngali mnatangatanga, mko huku mko kule, na jiuliza ni nini mnatafuta tena ndugu zangu? Tayari ukweli uko hapa, eh? Tulikuja kudanganywa na haya mambo ambayo mnaendelea kubishana nayo. Haina haja, hatuna haja. Na wengine wataenda kufariki kwa sababu ya dini ambazo zimeletwa na wakoloni. Mkoloni amekuweka katika utumwa, ameweka babu zako, ameweka kila kitu, yani kila kitu akaharibu, akaua, akaangamiza. Alafu wewe unakuja kutetea dini ya mkoloni wako, alafu tena unaua ndugu zako kwa sababu wamekataa kukubali dini ya mkoloni. Tunatakiwa tutumie kwanza akili, busara. Mnaambiwa kwamba mtu wa kwanza kuwa hapa duniani ni mtu mweusi kabisa. Rangi nyingine ambayo itakuja baadaye, aza rangi zingine ambazo zitakuja baadaye ambazo ziko kwenye mpangilio, ziji sasa kukuonyesha wewe kwamba unatakiwa kumwabudu Mungu ndio hivi. Muumba wako anaitwa, sio huyo, anaitwa Yehova, Yahweh Elohim El Shaddai. Haya yote kweli kweli ndugu zangu hayapiti kabisa akili kuona kwamba no, kuna jambo ambalo haliko sawa. Lakini tunapoongea hivyo walio wengi, ninyi wabaguzi, kwa sababu hawajapenya chochote. Kwa hiyo haya mambo yote na bado mengi yatatokea. Sisi hatuna haja ya kuletewa ushahidi na wengine kwa sababu Putin ameleta. Hatuna haja hayo kwa sababu yote tunayaongea, tunawaonyesha. Na walio wengi kwa sasa hivi wanaanza kukubali kwamba Yesu alikuwa mweusi, Yesu hakuwa mweusi, Yesu hajawahi kuwepo. Hii inasema Yesu hajawahi kuwepo hata kidogo. Aliyekuwepo ni Kristo ambaye walichukua jina lake, walichukua historia yake, wakaibadilisha, wakaunda sasa huyu muhusika wanayeita Yesu. Ndipo wakampatika ile yale mambo ambayo yalitendeka hapo awali. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa ikiwa nyinyi mnasema kwamba Yesu ni mweusi, alikuwa ni mweusi, jina lake ni nani? Ni Yesu. Yesu mnasema ni tafsiri ya Jesus, aza Yesu, aza Jesus, ndio tafsiri ambayo mmechukua. Sasa jina lake ni nani? Ikiwa yeye alikuwa ni mweusi, mama yake naye pia alikuwa mweusi, si ndio? Aliitwa nani? Maria. Ni jina la wazungu ambao walikuja na tafsiri, mnaanza kutafsiri, si ndio? Sasa aliitwa nani? Mitume wote waliitwa nani? Ndio maana tunapokuja tunasema kwamba Joki ndio Kristo wa kweli ambaye ni Kudumanemula. Mama yake anaitwa Eyume. Wengine wanasema haya majina yametoka wapi? Kwa sababu ndio ukweli ambao ulikuwepo tangu awali. Lakini walibadilisha. Hiyo sio mada. Tunaingia katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi 21. Inaweza kusema hivi. Hapa tunaongelea kuhusiana na farasi, wana wapanda farasi kumrazi, kwa sababu hapa pia kuna siri kuhusiana na mihuri ambayo mihuri ilitakiwa kufunguliwa. Nilikuwa nikitazama, huyu anayesema hapa ni Lucky Sabe ambao wataita Yohana. Nilikuwa nikitazama ile taswira ya mfano ya mwana kondoo ilipofungua muhuri mmojawapo wa ile mihuri saba. Nikamsikia mmoja wa wale weya ndani ya mabano njo maserafi wane akisema kama sauti ya ngurumo, njoo. Kwa hiyo wakati alipokuwa katika maono, kwa sababu alipoona maono ni kuona kwa macho ya kiroho, macho yako ya roho yako ndio unaona, yaani hayo ni maono. Kwa hiyo Lucky Sabe ambaye wataita Yohana, yeye aliona, alipenya kweli kweli na akasikia sauti, lakini hiyo sauti kwanza ilikuwa kama vile ngurumo, lakini katika hiyo ngurumo akapenya, akasikia, akajua kwamba kuna jambo ambalo linanenwa pale ambalo ni njoo. Akasikia hilo.
kwa sababu ni mambo ambayo sio kila mtu ambaye anaweza kayapenya. Nilikuwa nikitazama na tazama, alitokea mtu mweusi wa ajabu. Kwa hiyo tayari moja kwa moja wakati alipoona kwamba yule weya wa kwanza aliposema njoo, kumbe moja kwa moja akahita, kukatokea mtu mweusi wa ajabu. Na huyu mweusi ambaye anatajwa hapa tutaenda kujua ni nani hasa, ndugu zangu. Wanasema kwamba nilikuwa nikitazama na tazama, alitokea mtu mweusi wa ajabu akiwakilisha roho ya moto. Hey, loba, roho ya moto ambaye alikuwa amepanda farasi anayeng'aa. Nasimama kwanza hapa alafu tunaingia ndani. Kwa hiyo mpanda farasi wa kwanza ambaye farasi yake ndani ya Biblia za kisasa watasema kwamba sijui alikuwa ni farasi mweupe, kwa sababu kila kitu kiwe kizungu tu. Ndio hivyo. Mais n'importe quoi. Farasi mweupe. Farasi sio farasi mweupe, hapa ni farasi anayeng'aa kwa sababu ni kiroho. Ni mng'ao wa kiroho, ni mwili tukufu, sio mweupe, ni unaong'aa. Kwa hiyo hapa wanawaambia kwamba huyu alikuwa ni moto, yani roho ya moto. Ndiye nani yule farasi wa kwanza ambaye watawakilisha kwamba alikuwa ni farasi ambaye ni mweupe, mpenda farasi, sijui alikuwa namna gani. Alikuwa ni roho wa moto, aiza roho ya moto. Tutaenda kuelezea hiyo roho ya moto ni nini hasa, ni kitu gani ambacho kilitendeka, na ndio mtajua ni nini siri iliyo nyuma ya hao farasi nne na wapanda farasi wake. Yeye aliyeketi juu yake alikuwa na upinde, taji alipewa, na akatoka kama mshindi na kushinda hali inayoonekana. Alafu inaendelea kusema kwamba alipofungua muhuri wa pili, nikasikia weya, yani serafi wa pili akisema njoo. Na akatokea mtu mweusi wa ajabu ndani ya mabano, ambaye anawakilisha nafsi ya moto, ambaye alikuwa amepanda farasi mwekundu. Kwa hiyo farasi wa pili naye pia anawakilisha moto, lakini ni moto nafsi yake sasa ni nafsi ya moto. Yeye aliyeketi juu yake alipokea mamlaka ya kuondoa amani duniani, ili watu wengi ambao hawaenendi sawasawa na neno wauane wao kwa wao na wanyama na upanga mkubwa, ambayo ndani ya mabano neno katika umbo la mbegu akapewa. Alipofungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule weya, yani serafi watatu akisema njoo. Nikatazama na tazama, akatokea mtu mweusi wa ajabu akiwakilisha mwili wa moto, ambaye alikuwa amepanda farasi mweusi. Aliyeipanda alishika mizani mikononi. Kisha nikasikia sauti katikati ya wale weya wane ikisema, kibaba cha ngano kwa mwisho na vipimo vitatu vya shairi kwa mwisho, lakini msiizuru karozini, yani mafuta, gesi, na kwa utajiri mwingine wa udongo unaojulikana tu na walioanzishwa, wala kwa mafuta na divai. Na alipofungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule weya, yani serafi wa nne akisema njoo. Nikatazama na tazama, alitokea mtu mweusi wa ajabu anayewakilisha kuanguka kwa moto, ambaye alikuwa amepanda farasi wa rangi iliyofifia. Maana yake ni nini? Hapa tayari tumesoma, yani ni kupenda kuwaonyesha kwamba hivi ni vipengele vine vya moto. Yani wanaposema farasi wa kwanza mpanda farasi, farasi wa pili mpanda farasi, farasi wa tatu na mpanda farasi, farasi wa nne na mpanda farasi, yani ni mtu mmoja ambaye ni moto. Yani ni vipengele vine vya moto ndivyo vinavyoongelewa hapa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 ndani ya Kalatambale Bibèl. Yani yeye moto kama mpanda farasi wa kwanza ambaye atawakilisha roho, yani atajizirisha kama vile roho wa mwisho, kwa sababu yeye ni roho wa mwisho kuumbwa. Sasa anatokea anaitwa yeye, kwa sababu atapewa shughuli katika hali inayoonekana. Sasa atakapokuja yeye atavua uweza wake moto, ambaye alikuwa ni malaika wa mwisho kuumbwa, kama jinsi mnavyosema malaika, lakini tunajua kwamba ni tunasema roho sisi. Yeye alikuwa malaika wa kwanza wa mwisho kumrazi, wa mwisho kuumbwa. Na wakati alipoumbwa alitakiwa kutimiza nani jukumu fulani katika hali inayoonekana, yani kueneza ile hesabu inayojulikana. Sasa ndipo atawakilisha yule farasi wa kwanza, yani roho yake ambayo itakuja sasa, itatoa mamlaka ambayo itashuka Na wakati atakaposhuka, yani kutakuwepo na uwepo mwingine ambao utatokea, ambayo ni nafsi yake ambayo itakuja pia, ambayo itakuwa ni farasi wa pili. Lakini hapo tayari hivyo tunajua kwamba kuna farasi mwingine ambaye atakuwepo tayari, lakini hamwezi mkaona kwa macho, ambaye atakuwa ni mwili wake, yani farasi wa tatu. Na farasi wa nne sasa ndio itawakilisha sasa kuanguka kwake sasa. Yani ni mtu mmoja katika vipengele hivyo vinne, na huyu mtu ni nani? Ni moto. Kwa hiyo ni moto katika vipengele vyote vinne, ndiye hizo farasi ambazo watu wanasema farasi farasi. Ndio maana nasema hapa, nikatazama na tazama, alitokea mtu mweusi wa ajabu anayewakilisha kuanguka kwa moto, ambaye alikuwa amepanda farasi wa rangi iliyofifia. Maana yake ndugu zangu, anguko la moto ndilo litakalosababisha kifo kwa wale watakaokuja baadaye. Huu ndio ujumbe ambao wanapenda kuambia yale ambayo yatatokea. Amekuja, nafsi ikatokea, mwili, baadaye akaanguka, na hilo anguko litafanya kwamba watu baadaye wafe. Ndio maana mtasikia kwamba akapewa mamlaka ya kufanya hivi na hivi, watu wafariki. Sio kwamba ni, yani wanawaonyesha sasa, yani wapanda farasi nne ni mtu mmoja, na huyo mtu mmoja kama jinsi tulivyosema ni moto katika vipengele vyake mbalimbali, na vipengele hivyo vinne vitawakilisha yale yatakayotokea na kujidhihirisha katika anguko, yani baada ya anguko katika dunia hii sasa inayoonekana, iwe kipindi kilichopita, kipindi kilichopo na kipindi kitakachokuja baadaye. Ni mambo yanayotokea katika maisha ya kila siku ya watu. Ndivyo vipengele ambavyo ni kuhusiana hizo farasi, yaani ni vitu ambavyo vinatokea, vilivyotokea, vinavyotokea na vitakavyotokea kuhusiana na watu wanaoishi katika hali hii inayoonekana. Hicho tu. Kwa sababu walio wengi wanafikiri kwamba labda ni jambo ambalo litatokea siku moja, ambapo sijui kuna malaika ambao ni wane ambao watapanda farasi ambao watashuka, wengine wataweka adhabu, sijui watu watafariki, No, ni mambo ambayo yanatokea katika hali inayoonekana na katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Ni mambo ambayo yanatokea, sio kwamba yatatokea siku moja yote hayo brr, no. Yameshatokea, mengine yanatokea na mengine yatatokea tena baadaye. Yani maisha tu, yani wamewaonyesha kuhusiana na moto kuanzia gisi alivyotoka kama vile roho wa kwanza wa mwisho kumrazi kuumbwa hadi aliposhuka katika hali hii inayoonekana. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo hapo wanaongelea zaidi sana moto. Kwa hiyo muelewe kwamba sio kwamba itatokea siku fulani alafu mambo haya yataonekana, sijui farasi atakuja, kutakuwa mpanda farasi ambaye ana farasi mwekundu ambaye itawakilisha hivi, ataanza kuhua, atafanya hili na hili. Hapana, sio kwa namna hiyo. Ni maisha ambayo mtu anaishi hapa katika hali inayoonekana. Yaani ni kupenda kuashiria tu, ni ishara za kinabii za moto kuonyesha hali itakayokuwepo hapo baadaye. Ndio wanasema yule aliyeipanda alikuwa na uwezo wa kusababisha kifo na roho zinazochukua nafsi za marehemu hadi mudima kwedi, yani makao ya wafu, waliandamana naye. Walipewa mamlaka zaidi ya robo ya dunia ili kuangamiza kiroho watu mafisadi kupitia upanga na njaa na kifo. Ndio hayo ni mambo ambayo yanatokea katika hali hii inayoonekana. Sio kwamba labda ni farasi ambaye atakuja wakati fulani. No, ni mambo ambayo yapo, mambo yanayoendelea, mambo yaliyokuwepo na mambo yatakayokuja. Ni mambo ambayo watu wanaishi kila kukicha. Kwa hiyo nafikiri kwamba hapo mmeelewa vizuri. Na alipofungua muhuri wa tano, sasa kunafunguliwa sasa muhuri wa tano. Kwa sababu muhuri wa kwanza uliwakilisha roho ya moto. Muhuri wa pili ikawakilisha nafsi ya moto. Muhuri wa tatu ikawakilisha mwili wa kimwili wa moto. Na farasi ya nne ambayo itawakilisha sasa ni anguko lake, gisi atakavyoanguka. Hivyo ni vipengele vinne. Sasa wanawaambia kwamba sasa kuna muhuri wa tano, Kwa sababu kuna muhuri wa kwanza, wa pili nimesema, wa nne hadi wa sasa wa tano. Sasa huu muhuri wa tano sasa ndio matokeo sasa ya anguko ambayo yataonekana sasa. Yaani mtu ameshaanguka sasa, muangalie sasa matokeo yatakayotokea baada ya anguko, ndio muhuri wa tano, na mengine yatafuata kadiri muda unavyoenda. Ndio maana akasema hapa, alipofungua muhuri wa tano, niliona nafsi za walioanzishwa baada ya kifo chao cha kimwili katika makao ya walio hai. Hawa walikuwa wameuawa kimwili na hawakuuawa katika nafsi, kwa sababu nafsi, hakuna mtu aliye na uwezo wa kuua nafsi, kwa sababu ya neno la tete na kwa sababu ya ushuhuda waliokuwa wametoa. Wakapiga kelele kwa sauti wakisema, Mudima Bekokisedi, ni lini utakapohukumu na kulipiza kisasi kwa ajili ya mauti yetu ya kimwili yanayosababishwa na wazungu na damu mchanganyiko walio kati ya wakazi wa dunia? Hawa wanaongea hapa wanaomba haki, wapewe haki. Na wanapoomba hii haki, sio kwamba wanaiomba kwamba wapo katika hali hii inayoonekana. No, hawapo, yani wameshakuwa katika makao za makazi ya wale ambao wamekufa kifo tu cha kimwili, hapana kifo cha kiroho. Kwa hiyo wanaomba sasa, kuna jambo ambalo wataambiwa sasa. Hao ndio inasemekana kila mmoja wao akapewa gauni ya kung'aa, ambao wanasema katika lugha nyingine kanzu, nao wakaambiwa wastarehe kwa muda mrefu zaidi mpaka hesabu ya watumishi wenzao na ndugu zao waliotakiwa kuuawa kama wao itimie. Nilitazama alipofungua muhuri wa sita, kukawa na tetemeko kubwa la ardhi, jua likapoteza mwangaza wake, mwezi wa ajabu ukawa kama damu, na nyota za ulimwengu zikatolewa kutoka mahali pao. Ndani ya Biblia za kisasa watasema kwamba sijui nyota za mbinguni zilianguka bu hadi duniani. No, zianguke kwa sababu ya kitu gani? No. Kwa hiyo huu ndio ukweli ambao upo, huu ndio uhalisia wa mambo kama jinsi yalivyokuwa. Anga inayoonekana ikaondoka kama kitabu katika gombo inayokunjwa, na milima yote na visiwa vilihamishwa kutoka mahali pake. Wafalme wa dunia, wakuu, majemadari, matajiri, wenye nguvu, watu wote ambao hawakupata neema walijificha katika mapango ya nchi ya ardhi na makazi ya nyuklia na misitu na kati ya miamba ya milima na vilima. Nao walisema, ikiwa milima, vilima, miti na miamba ingeanguka karibu nasi na kutuficha kutoka kwenye uso wa Mudima Bekokisedi, kwa maana siku kuu ya ghadhabu yake imekuja, na ni nani awezaye kusimama? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, wanapoongelea kuhusiana na farasi wane na wapanda farasi, sio kwamba labda kutatokea sijui malaika ambao watashuka watakuja kufanya mambo kama hayo. No, hapana, bali wanawaonyesha kwamba ni vipengele vya moto, gisi alivyokuja na hadi alipoanguka. Mnaona ndugu zangu, na baadaye mambo mengine yatakayotendeka baadaye. Kwa hiyo ni maisha ambayo watu wanaishi tu, watu wanakufa, watu njaa, magonjwa, ni hayo yote sasa ni matokeo ya anguko, ambayo anguko hilo ambalo limetokea limetokana na mzee wetu wa kwanza ni moto. Kwa hiyo ndugu zangu, nikupenda kuambia kwamba haina haja ya kuendelea kuabudu kitu msichokijua, maana tulidanganywa sote ndugu zangu. Hii nasema kila wakati, tulidanganywa sote, tulikuwa huko, lakini ni muda mzuri zaidi sana wa kurejea nyumbani. Turejee nyumbani ndugu zangu. Acheni hao wanaowazubaisha, acheni hao wanaojiita wachungaji, acheni hao wanaojiita manabii, maprofeti. Wote ni wahongo, hata wenyewe wanalijua hilo. Hakuna hata mmoja ambaye anamuona yule wanayesema kwamba sijui malaika. Hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kuona. Ni mafikra, ni kupenda kuonyesha kwamba hao labda wanajua kitu, hawajui kitu chochote. Na wao wenyewe ufahamu wao kila wakati unawapiga na ni hatari sana. Kwa hiyo hawawezi wakapenda kwamba mchunguze haya, hawawezi wakapenda kwamba msikilize huu ukweli ambao unatokea hapa kila wakati. Hawawezi wakapenda kwa sababu wanajua kwamba mkichunguza vizuri na kusikiliza haya mafundisho, mtaondoka, mtatoka katika hizo takataka zao, na hapo sadaka zao zinaisha. Sasa hapo mnawaumiza. Lakini hata wao wanafanya hivi, lakini wajue kwamba ni hatari sana kwa mambo ambayo wanajiingiza. Inakuwa hata ndani ya Biblia imeandikwa Paulo alikuwa kama nani? Kama wao. Mbona Paulo naye pia alikuwa akifikiri kwamba yale aliyokuwa akitoa kwamba ni ukweli, alifikiri kwamba yuko sahihi, lakini ikafika kwamba ukweli ukamfikia, akasema kumbe ya mambo yote ambayo nilikuwa nafikiri kwamba kuyajua, kumbe ulikuwa ni ubatili mtupu, eh? Akaachana na akaendelea kutangaza ukweli, na hadi muda huu tunasoma maandiko ambayo Esombe aliandika. Kwa hiyo ndugu zangu nyote ambao mko pale, nyinyi mnaojiita wachungaji, ninyi ni ndugu zangu. Ninyi mnaojiita walimu, ninyi ni taifa teule. Majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima, bado yameandikwa. Narudilia, wewe mweusi mwenzangu, uwe sijui ni rais wa nchi, uwe sijui ni mwanasiasa, wengine sijui ni majambazi. Sasa tambueni, kila mweusi unapozaliwa jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima, lakini wakati wa kifo chako unakufa namna gani? Ukifa bila kujua ukweli, jina lako linafutwa. Hivi ndivyo ilivyo. Hivi ndivyo ndugu zangu mnatakiwa kuelewa. Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa, kwa sababu hakuna mtu aliye na ufahamu wa bado dakika ngapi aidha masaa mangapi anatakiwa kuishi katika dunia hii. Kwa hiyo bado ungali na nguvu, kaka, dada, fanya uamuzi ambao ni mzuri. Ndugu, usijisikie kwamba labda watu watakuona namna gani kwa sababu umeshawaambia kwamba oh, wewe ni nabii unafanya miujiza. No, no, hapana, hapo utajiangamiza mwenyewe. Watu ni nani? Utukufu wa watu ni nini? Watu wakisema kwamba oh, alikuwa anasema uongo na njo iwe nini? Esombe ambaye mnaita Paulo alipitia hayo, lakini alionyesha kweli kweli baadaye kile ambacho kinatakiwa. Na ikiwa neno limekuita kweli kweli na ukakubali ukweli, na neno linaweza likakufanya sasa uwe Esombe wa kweli. Sasa unapiga sasa injili ya kweli na kila mmoja anasema hey! Kwa nini mnaogopa kuingia katika ukweli huu? Haina haja ya kuogopa ndugu zangu. Hapa ndio nyumbani kwenu. Ndio chanzo chetu. Rudi katika chanzo chako. Achana na hizo dini ambazo zimeletwa na wakoloni. Mkoloni ambaye yuko pale kukuangamiza hawezi kuletea kizuri kwamba kikuokoe. Toa akilini hilo, utoe akilini. Luba anaendelea kujitukuza.